Habari za siku hii ya leo mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Maisha ni Nyumba. Leo tunaongea na wewe tukiwa mkoani Mtwara. Hapa Mtwara kuna mradi wa shirika la nyumba ambao uko katika eneo la Shangani, lakini pia kuna mradi mwingine ambao uko katika eneo la Raha Leo. Tutaizungumzia miradi hii miwili mikubwa, lakini hususan katika lile ambalo limetuleta la uhusiano uliopo kati ya Benki Kuu ya Tanzania na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania la ujenzi wa nyumba zipatazo 50 za Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania ambazo zitakuwa zikikabidhiwa kwa Benki Kuu ya Tanzania tayari kwa ajili ya watumishi wa benki hiyo. Kaa pamoja nasi, jina langu ni Ephraim Kibonde. Maisha ni Nyumba ndiyo kwanza inaanza. Mtwara. Safari City Arusha ni fursa nyingine inayoletwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Sasa unaweza ukamiliki ardhi ndani ya ekari 559 zilizopo Mataves, kilomita 13.5 kutoka Arusha mjini, kilomita 4.5 kutoka uwanja wa ndege wa Arusha na kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Karibu uwekeze sasa kwenye mji huu wa kisasa na wa kuvutia wa Safari City, ukiendeleza nyumba za makazi za vipato vyote, majengo ya ofisi na biashara, maendeleo ya viwanda vidogo vidogo, burudani, elimu pamoja na afya na kupata huduma zote za kijamii kwa ujumla. Jipatie na ujaze fomu yako sasa zinazopatikana makao makuu ya Shirika la Nyumba ama katika matawi yote ya Shirika la Nyumba nchini, au tembelea tovuti www.thesafaricity.com au 0687444333. Wekeza sasa Safari City Arusha. NHC, tunajenga taifa letu. Tukiwa mkoani Mtwara, eneo la Shangani, hapa ndipo mahala ambapo makabidhiano yatafanyika kati ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, nyumba 10 kati ya 50 ambazo zinatarajiwa kukabidhiwa kwa Benki Kuu ya Tanzania. Tuko pamoja na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania ambaye anapata nafasi mwanzo kabisa ya kuanza kuzungumzia juu ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania na uwekezaji ambao inafanya katika mkoa wa Mtwara. Nehemia Kyando Mchechu, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, anafafanua kwa undani zaidi juu ya uwekezaji huo mkoani Mtwara na miradi hii ambayo inakwenda kukabidhiwa kwa Benki Kuu, nyumba 10 na baadaye nyumba 40.
Nizungumzie tu kwa ufupi furaha nilionayo na kwa nini event kama hii ingeweza kuwa ndogo sana, lakini kuna matukio mengine ni symbolic na yana nafasi yake kubwa kabisa katika jamii yetu, katika uchumi wetu, niseme katika mfumo mpana wa uchumi ambao tunakuwa tunauendesha, na nitaizungumzia kidogo hiyo mheshimiwa. Mradi huu mheshimiwa una majengo matatu yenye apartment 30 jumla yake zenye vyumba vitatu vitatu. Tumejenga kwa utakapokamilika utakuwa umetumia shilingi bilioni 4.8 kama gharama za ujenzi tu. Lakini sambamba na mradi huu kuna mradi mwingine ambao pia tuliufanya Mtwara, tumeanzisha kipindi kimoja almost mwaka jana. Na pia tuna mradi mwingine wa nyumba za affordable housing. Kwa hiyo utaona ndani ya mwaka mmoja walau kumekuwa na investment kama ya bilioni 30 katika eneo la Mtwara ambalo inawezekana katika kipindi cha miaka 30 40 hatujafanya uwekezaji huo. Kwa hiyo ina nafasi yake na kwetu tulipa umuhimu sana. Lakini niseme tu kwa ufupi kwamba pia katika ujenzi wa nyumba hizi na uwekezaji wetu katika eneo la Mtwara tuliangalia sana, Mheshimiwa Gavana, nafasi za kiuchumi ambazo zipo mahali hapa. Nafahamu kabisa na nimewahi shuhudia kwa macho yangu kwamba wataalamu wengi hata wale wa gesi walikuwa wakija hapa, lakini jioni wanarudi kwenda kulala Seacliff, lakini kwa sababu hatujawapa facilities. Kwa hiyo then unaonyima mkoa nafasi yake nzuri ya uchumi ambao ungeweza kujiendeleza zaidi kwa hapa hapa Mtwara. Ndio maana tukaanza na miradi hii. Tunafikiri kwamba tutaendelea kufanya uwekezaji kwa kadri nafasi ambavyo itakuwa inaruhusu.
Pamoja na uwekezaji huo, Nehemia Kyando Mchechu, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba, anapata nafasi ya kuzungumzia juu ya uhusiano uliopo au partnership iliyopo kati ya Shirika la Nyumba la Taifa na Benki Kuu ya Tanzania. Na yeye anatoa shukurani kwa Benki Kuu kwa uaminifu ambao umeonyesha kuelekea kwa Shirika la Nyumba la Taifa, hii ikiwa nia ya kuweza kupiga hatua zaidi na kuleta faida zaidi katika sekta ya nyumba, lakini pia kuongeza ajira na uchumi kwa ujumla katika mkoa wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla wake. Nehemia Kyando Mchechu anaendelea.
Lakini lingine ambalo Nafikiri nalo lina nafasi yake nzuri ya kuzungumziwa tu. Ni partnership ambayo imefanyika kati ya Benki Kuu na Shirika la Nyumba la Taifa, na ndio maana sisi kwetu tunakuwa na furaha zaidi, kwa sababu tunafikiri ni nafasi ya taasisi nyingi na makampuni mengi kujaribu kufanya hiki ambacho Benki Kuu ya Tanzania imeweza kukifanya na Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini ndani yake niseme board na management ni watu ambao tumekuwa tuna furaha sana, kwa sababu taasisi kama Benki Kuu ya Tanzania inapokuwa imekuamini na imefanya partnership na wewe, ni kwa sababu uko credible kwa kiasi chake kizuri, niseme kwa kiasi kikubwa, kwa sababu if you are not credible, Central Bank hawezi kufanya biashara na wewe. Na Central Bank kwa nchi nyingi sana, na sisi wachache wengine tumebahatisha kuwa kwenye benki, ni mahali patakatifu, na watu wa Central Bank hawawezi kushirikiana na sehemu ambayo haifai kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ina signify kwamba National Housing ni taasisi ambayo inafanya kazi, ina signify kwamba ni taasisi ambayo mnaweza mkashirikiana nayo, lakini ina signify kabisa kwamba mmeiangalia real estate sector kama sekta ambayo inapaswa kuangaliwa, na ndio maana mmeingia huko na mkafanya kidogo uwekezaji, sio tu kwa sababu mmetatua matatizo ya wafanyakazi, lakini kwa sababu through that process tumeweza kusukuma uchumi kwa ajira tulizotengeneza na niseme ni ajira mtambuka, kwa sababu kuna mabenki yaliyotukopesha, kuna watu walikuwa hapa contractors site, na pia tuna shirika lenyewe ambalo limeweza kuajiri watu wake na then wanakuwa wanafanya kazi. Lakini pili, mwisho wa siku tumeimpact uchumi mzima wa mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Gavana, huu ni mradi wetu wa pili au ni mara ya pili tunafanya ushirika wa namna hii. Mara ya kwanza tulifanya Dodoma, naamini kabisa hatukuangusha. Mara ya pili sasa tunafanya hapa, naamini haitakuwa mara ya mwisho. Kunaweza kukawa na ups and downs kwenye process, lakini nafikiri inatufanya tumachue, tuwe stronger, tuende tukijifunza, lakini pia tuende tukirekebisha hizo kasoro jinsi tunavyoendelea mbele. Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo naitizama sana na ni assurance ambayo ningependa nikwambie na nikuhakikishie kwamba katika process yote tunaenda tunafanya, tutahakikisha kwamba tunaenda tunaimarisha huko mbele. Mheshimiwa Gavana, leo hii tukiwa tunakukabidhi hizi nyumba, nizungumze jambo lingine la msingi sana, ni kwamba nafikiri ina prove kwamba miradi yetu mingi, tumeshasema miradi yetu mingi ni miradi ambayo tumeweza kuijenga na kuiuza, lakini wakati mwingine unapoendelea na ujenzi watu wanakuwa hawajui. Sasa niseme leo ni good step kwamba katika nyumba hizi tulikuwa tunajenga za Mtwara, bloku hii ilishanunuliwa na leo hii tunakukabidhini. Na niseme ni hivyo hivyo katika nyumba zetu nyingi across the country. Kwa hiyo bado kumekuwa na uwezo wa watu kununua. Na naizungumzia hii makusudi, Mheshimiwa Gavana, kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanafikiri kwamba uchumi wetu umeanza una slow. Sidhani kama una slow. Nafikiri tu hatujazungumza sana, nafikiri labda hatujajipambanua sana, nafikiri na sisi labda tumepunguza heka heka za kuonyesha miradi inavyokwenda, lakini nafikiri ni nafasi ya kila taasisi kuendelea kujitangaza, ya kila taasisi kuendelea kucommunicate, kwa sababu positive news ina motivate watu na positive news inafanya uchumi uendelee. Wanasema an economy sometimes is a function of hope, and you've got to create a good hope for the economy to move on, and the people doesn't invest where there's no hope. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto ambayo tunayo, lakini nitaka nigusie vizuri kabisa leo kwamba at least katika miradi yetu ndicho ambacho tumekuwa tukifanya.
Pamoja na uhusiano huo kati ya Benki Kuu ya Tanzania na Shirika la Nyumba la Taifa, Mkurugenzi Mkuu Nehemia Kyando Mchechu anapata nafasi ya kuelezea ni namna gani ambavyo wakazi wa Mtwara, wageni na wenyeji, watakuwa wanapata nafasi ya kuweza kutumia miradi hii ya Shirika la Nyumba la Taifa kupanga, lakini vile vile kupata fursa ya kununua, na pia akizungumzia namna gani ambavyo Benki Kuu imepiga hatua ya kununua nyumba hizo, lakini pia akiwa anaona mbele zaidi juu ya maendeleo yanavyoendelea kwa kasi mkoani Mtwara.
Bloku zilizopo mbili tutaendelea kuziuza, lakini tutaiacha bloku moja kwa ajili ya kupangisha.
Kwa sababu tunafahamu kuna uchumi unaohitaji huduma hiyo, hususan na expatriate wanaokuja hapa kwa ajili ya shughuli za gesi. Vivyo hivyo tutafanya katika eneo la Rahaleo. Na pia Mheshimiwa Gavana, katika eneo la Rahaleo tunataka tuwashukuru kwa sababu kuna nyumba ambazo mlizichukua mahali pale. Tunafahamu kabisa kwamba mngehitaji zile nyumba mkabidhiwe mwezi wa 8. Tumekuwa na mawasiliano na contractor mpaka asubuhi hii. Nafahamu kuna vifaa vya mwisho ambavyo viko kwenye meli vinakuja. Bado target ni kwamba tarehe 30 tujitahidi tuweze kudeliver hizo nyumba. Eneo lile pia tumejenga, ukiacha nyumba 100 tulizopanga kujenga ambako block 2 tayari ni za Benki Kuu, tumejenga sehemu ya maduka. Itaboresha mandhari na maisha ya wafanyakazi wa Benki Kuu walioko mahali pale na wakazi wa Mtwara. Kwa maana kwamba unaweza ukatoka ofisini kwako kuzuri kama ofisi ya Benki Kuu ilivyojengwa, ukaja kwenye makazi yako mazuri na ukaweza kufanya shughuli zako za manunuzi au za kupata mahitaji katika mazingira ambayo ni karibu na mahali pako. Mheshimiwa Gavana, nikushukuru sana kwa support ambayo umekuwa unatupa kama shirika la nyumba, na niseme umekuwa ni chachu nzuri ya sisi kuendelea kuisukuma hii sekta, lakini nafikiri bado na sisi tunatakiwa tujipambanue.
Sekta ya nyumba ni moja ya sekta zinazokuwa kwa kasi sana na zina mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi, lakini vile vile katika kubadilisha maisha ya binadamu. Haya yanaelezwa vyema na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Nehemia Kyando Mchechu.
Sekta ya nyumba, Mheshimiwa Gavana, ni sekta ambayo ni ya msingi sana katika nchi, lakini labda hatujaizungumza kiasi cha kutosha. Ni sekta ambayo kwa gap ya nyumba iliyopo, deficit, ukiziweka kwenye thamani ya kifedha, nafikiri labda ni oil and gas ambayo inaweza ikawa inaizidi sekta hii. Nazungumzia ni zaidi ya bilioni 180 za Kimarekani. Ni sekta ambayo mahitaji ya nyumba ya kila mwaka ambayo tunazungumzia nyumba 200,000, lakini research ilifanyika muda mrefu na sasa hivi na sisi tumecommission ili tuweze kufanya research nyingine tujue kiasi halisi cha mahitaji ya nyumba kwa leo. Lakini hizo nyumba 200,000 tukizithamanisha nao bado ni sehemu ya uchumi mkubwa sana. Nchi zote za wenzetu katika kuimarisha uchumi wao, kitu cha kwanza wamekimbilia ni infrastructure improvement, na infrastructure sio barabara na umeme tu na mawasiliano, ni pamoja na nyumba. Lakini nyumba ndiyo changamoto ya kwanza ya binadamu ambayo inabadili hata namna ya maisha ya binadamu, namna ya ufikiri wa binadamu na namna anavyoweza kufanya kazi yake. Lakini ndiyo mali kubwa ya kila familia, ukiacha watu wenye biashara na makampuni yao. Kwa hiyo Mheshimiwa, nafikiri kwamba bado sekta hii hatujaitizama na tunatakiwa tuitizame kwa kina sana. Lakini nafikiri na sisi wadau kama nilivyosema, inabidi tujitahidi tuweze kujionyesha na kujipambanua ukubwa wa hii sekta na jinsi gani inaweza ikawa na impact kubwa sana. Najua binafsi juhudi ambazo na jicho ambalo umekuwa unaliangalia katika sekta hii. Naomba Mheshimiwa Gavana, jicho lako likaende kuangalia pale ambapo unaweza au unapata nafasi ya kutoa ushauri mbalimbali ambao watu wengi wanaangalia na kusikiliza ushauri wako, basi sekta yetu ikaweze kuzungumzwa na watu wakaiangalie beyond national housing. Ni sekta ambayo inagusa sehemu nyingi sana, inagusa mabenki, inagusa media houses, inagusa developers, inagusa mamantilie na wafanyakazi wa kawaida, lakini inagusa an individual household economy. Kwa hiyo nategemea kwa jicho lako Mheshimiwa na kwa commitment yako ambayo umekuwa nayo katika kuziangalia sekta nyingi, lakini kwa kipaumbele ambacho ulikuwa unaipa sekta ya nyumba, naamini tutapitia jicho lako na madaraja mengine ambayo tunajaribu kuyapigia kampeni tunapopata nafasi, ili kuona jinsi gani tunazidi kuimarisha sekta hii. Niliona niyazungumzie yote hayo. Wanasema wakati mwingine ukimwona mfalme tumia nafasi hiyo, na usiogope kurudia maneno kila unapokutana naye, kwa sababu siku zote anasikia mambo mengi sana. Ili upate nafasi kwenye kichwa chake lazima pia usisitize sisitize. Na mimi hilo ndio maana nimeenda kulifanya na nitajitahidi kuendelea kulifanya. Najua huwa unanisikiliza vizuri sana na najua tutaendelea kusukumana na utaendelea kutunga mkono.
Tutakaporejea tutapata nafasi ya kumsikia gavana wa Benki Kuu ya Tanzania ana lipi la kueleza juu ya miradi hii na maendeleo ya mkoa wa Mtwara. Kaa pamoja nasi, Maisha ni Nyumba inarejea punde.
Safari City Arusha ni fursa nyingine inayoletwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Sasa unaweza ukamiliki ardhi ndani ya ekari 559 zilizopo Mataves, kilomita 13.5 kutoka Arusha mjini, kilomita 4.5 kutoka uwanja wa ndege wa Arusha na kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Karibu uwekeze sasa kwenye mji huu wa kisasa na wa kuvutia wa Safari City, ukiendeleza nyumba za makazi za vipato vyote, majengo ya ofisi na biashara, maendeleo ya viwanda vidogo vidogo, burudani, elimu pamoja na afya na kupata huduma zote za kijamii kwa ujumla. Jipatie na ujaze fomu yako sasa zinazopatikana makao makuu ya Shirika la Nyumba ama katika matawi yote ya Shirika la Nyumba nchini, au tembelea tovuti www.thesafaricity.com au 0687444333. Wekeza sasa Safari City Arusha. NHC, tunajenga taifa letu. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu amehudhuria katika shughuli hii ya makabidhiano, naye anapata fursa ya kuzungumza na wadau ambao wamefika katika eneo hili, akianza kuzungumzia juu ya uhusiano wa kibiashara unaoendelea kati ya Benki Kuu na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, hususan katika sekta ya nyumba. Lakini pia anaelezea matarajio ya Benki Kuu ya Tanzania kuelekea katika ujenzi wa nyumba za wafanyakazi wa benki hiyo, lakini pia anazungumzia uwekezaji wa Benki Kuu katika maeneo ya kusini na pwani mwa Tanzania na faida za kibenki zitakazopatikana kutokana na uwekezaji huo.
Mimi leo niko hapo kwa niaba ya wenzangu kama mteja. Mteja nadhani ni mteja mzuri kwa National Housing. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu, si mara ya kwanza sisi tumejenga tawi Dodoma, lilizinduliwa mwaka jana, na pale pia kwa ajili ya makazi ya wafanyakazi wetu tuliweza pia kununua nyumba kutoka kwa Shirika la Taifa la Nyumba. Sasa tuko Mtwara. Mnakumbuka mwaka jana iliwekwa jiwe la msingi, lakini tumepiga hatua ya haraka kweli toka msingi mpaka leo hii. Jana tulikuwa tunapitia kazi za ujenzi pale wa tawi la Benki Kuu hapa Mtwara, limekamilika kwa asilimia 98, na matarajio yetu wafanyakazi waanze kuhamia hapa kujiandaa mwezi wa 9, na ikiwezekana tufungue milango kwa shughuli zetu hapa Mtwara kabla ya mwezi wa 11. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kabisa ya kuwa tunakuwa na makazi kwa wale watakaokuja kutoa huduma hapa. Na kwa bahati leo hii block tutakayokabidhiwa ni ya nyumba 10. Tutaenda pia kuangalia block zingine nadhani 2 kule Raha Leo za nyumba 40. Kwa hiyo matarajio yetu itakapofika mwisho wa mwezi Septemba, wafanyakazi wetu 50 watakuwa wameshakuwa wenyeji wa hapa Mtwara. Benki Kuu sasa hivi pia inabidi tujihesabu kama mwenyeji pia hapo Mtwara, maana tumeshaweka tawi hapa litakalotoa huduma.
Sio tu kwa mabenki, kwa serikali na kwa shughuli mbalimbali za uchumi hapa mkoani Mtwara na kanda hii ya kusini. Sisi tupo hapa na kanda yote ambayo inajumuisha Lindi, Mtwara, sehemu kubwa tu ya mkoa wa Pwani, yote itahudumiwa kutoka hapa. Kwa hiyo tumeangalia mbele na kuona wazi kabisa kuwa Mtwara ndio kitakuwa kitovu kipya cha ukuaji wa uchumi hapa nchini, na ilibidi na sisi tuwe na jicho la kuona mbali kuhakikisha ya kuwa maendeleo haya hayakwami kwa sababu ya kutokuwa na huduma ya muhimu kabisa ya kifedha. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuwa sehemu ya kusukuma gurudumu la maendeleo la nchi hii kutoka hapa Mtwara pia.
Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu, pamoja na hayo aliyozungumzia, lakini pia hakusita kutoa sifa kwa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, akiwa anaangalia sekta ya nyumba inavyokuwa kwa kasi, uhitaji ukiwa unaongezeka siku baada ya siku, lakini utendaji wa Shirika la Nyumba umeendelea kumridhisha yeye pamoja na watendaji wenzio wa Benki Kuu ya Tanzania. Analieleza vyema Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu.
Ndugu Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba Tanzania, labda nimalizie tu kwa ufupi, kwanza kutoa shukrani zetu kwa kazi nzuri na njema shirika hili linaifanya. Mko nchini kote, nafahamu mnashughulika na watu wa viwango vyote, tunafahamu, na mahitaji bado ni makubwa. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa ya kuwa sekta hii kwa muda mrefu itakuwa katika sekta mojawapo inayoongoza maendeleo, na kila mmoja najua ana matumaini ya kuwa utawafikia watu wa vipato vya aina mbalimbali na kuwafikia kwa kuhakikisha kuwa wanapata nyumba bora za kuweza kuishi na nyumba za kuweza kufanyia shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo niwapongeze kwa hili, muendelee kuwa mfano. Najua sisi wengine tunaangalia sehemu mbalimbali, sio tu hapa nchini. Najua shirika letu ni katika mashirika bora kabisa katika kuendeleza shughuli hizi za ujenzi wa nyumba na linatambuliwa hivyo. Mimi sasa hivi narudi Dar es Salaam kuwaambia wale watakaokuja waanze kufunga mizigo tayari kwa kuhama. Kwa hiyo matarajio yetu wakifika hapa moja kwa moja wanafika katika hali ya kuwa nyumbani, wao lao liwe moja tu, kazi tu.
Mara tu baada ya hotuba hizi, shughuli ya makabidhiano ikafanyika. La kwanza ambalo lilifanyika ilikuwa ni kutia sahihi makubaliano na makabidhiano haya ya nyumba 10 kati ya zile 50 na baadaye zikitarajiwa 40 kukamilika hapo baadaye, hizi zikiwa ni katika eneo la Shangani, ambapo mara baada ya kukabidhiana katika maandishi, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania pamoja na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania na watendaji wao Wa sehemu hizi mbili wanapata nafasi ya kwenda kukabidhiana pia mfano wa funguo ili kuweza kujionea wenyewe moja ya nyumba inafananaje katika muonekano wa ndani kwa yule ambaye atakwenda kuhamia akiwa ni mtumishi wa Benki Kuu ya Tanzania. Lakini kumbuka kwamba katika majengo haya haya kuna nafasi ya kupangisha, kwa sababu kuna jengo moja ambalo litapewa nafasi ya kupangisha. Kwa hata yule mkazi ambaye atakuwa amepanga atakuwa anakaa kwenye nyumba inayofanana namna hii. Na baada ya hapo safari ikaanza kuelekea Raha Leo. Raha Leo ambako kuna mradi mwingine wa Shirika la Nyumba la Taifa ambao unahusisha nyumba 40 ambazo zinanunuliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Nyumba ambazo kama ulimsikia gavana akizungumza katika hotuba yake, ameomba ziwe zimekamilika kufikia mwezi wa 9, tayari kwa ajili watumishi wa Benki Kuu kuhamia katika nyumba hizo. Ndio, hili ndio eneo lenyewe, nyumba zikiwa zinaelekea katika hatua ya mwisho mwisho. Matarajio ni kwamba zitakabidhiwa katika kipindi hicho kwa wakati. Na hivyo basi itakuwa imekamilisha nyumba 50 ambazo zitakuwa zimenunuliwa na Benki Kuu ya Tanzania, kati ya nyumba ambazo Shirika la Nyumba linaendelea kujenga ikiwa ni miradi yake ya mkoani Mtwara. Maisha ni Nyumba inarejea hivi punde na tutakuwa na mazungumzo na meneja mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Itandula Gambalage, ambaye atatufungulia picha kwamba unapokwenda Mtwara kuna A, B, C pa kuishi, kuna C, D, E pa kufanyia biashara. Kaa pamoja nasi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV. Tunaye sasa meneja mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Itandula Gambalage. Naomba niambie, tumsikie mkurugenzi mkuu amesema juu ya kuna miradi inaendelea ya nyumba za gharama nafuu, lakini nyumba nyingine ambazo zinaendelea kujengwa pamoja na kukamilisha nyumba 40 ambazo ni za Benki Kuu. Ukiacha hizo 50 jumla wake Benki Kuu, nini kingine kipo kwa Mtanzania ambaye anatamani kwenda kuwekeza Mtwara, labda hana uhakika na mahala pa kulala au hana uhakika na mahala pa kufanyia biashara?
Pamoja na nyumba hizo ambazo tayari zimeshajengwa na zingine ambazo zinasubiri kukabidhiwa, ni kwamba Shirika la Nyumba lina nyumba zingine za makazi kama nyumba 20 ziko ndani ya blocks 2 katika eneo la Shangani. Katika eneo hilo hilo ambalo tumewauzia Benki Kuu, pembeni yake, nje ya uzio kuna uzio mwingine ambako kuna majengo mawili ambayo kila jengo lina nyumba 10 za kuishi. Kwa hiyo kwa ujumla kuna nyumba 20 ambazo ziko kwa ajili ya kuuzwa katika manispaa ya Mtwara na katika eneo hilo la Shangani. Na kwamba nyumba hizo ni zote nyumba zinazofanana, ni nyumba ambazo ni za vyumba vitatu, za nyumba vitatu vya kulala, ina sebule kubwa, ina eneo zuri la jiko na ina vyumba vingine vitatu vya kulala. Kiacha eneo la Shangani, bado kuna eneo jingine, eneo la Rahaleo. Tunajenga pale jengo la kwa ajili ya biashara. Liko tayari na of course bado tunaendelea kulimalizia kulijenga, lakini tumeshaanza kukaribisha maombi kwa wale ambao wangependa kuja kupanga. Ni eneo ambalo tunapangisha, tuna square mita zaidi ya 4000 ziko kwa ajili ya wenye mabenki, wenye maduka, kwa ajili ya kuja kupata nafasi zao kwa ajili ya biashara zao.
Itandula, tunakushukuru sana.
Asante sana
kwa kuwa nawe katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuandaa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, tukikushukuru wewe mtazamaji kwa wakati wako ambao umetupa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Ephraim Kibonde. Kumbuka siku zote tunakukumbusha na tunasema maisha ni nyumba, na tukutane tena wakati mwingine. Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.